Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo bado ni mengi, muda tu ndo naona kama hautoshi, lakini mambo yaliyopo duniani ni mengi sana. Mambo ni mengi mno, mengi sana. E bwana, Harmonize bado anazidi kutuonesha vitu tofauti tofauti, na mimi naweza nikasema kwamba hivi ni moja kati ya vitu ambavyo anavifanya ili kuweza kumvutia mwanadada Kajala aweze kurejea nyumbani, aweze kurejea tena katika maisha ya Harmonize. Lakini ndo hivyo sasa, kule upande wa pili kidogo naona Kajala kama amekaza kamba fulani hivi sana, hataki kulegeza kabisa yani, kwa sababu hamjibu wala haandiki chochote kuonesha labda vile vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni anavisikia, yani hamna kabisa. Unaona sasa Harmonize bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kutuonesha kwamba bwana na yeye katika swala zima la uwekezaji si mzembe, si mnyonge kama ambavyo watu wanafikiria. Na watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni kama mtu fulani tu ambaye anakula tu burudani, anakula raha tu, lakini katika swala zima la uwekezaji yeye hawekezi. Lakini ndo hivyo alishaimba kwenye ngoma yake, ye maisha yake ambayo anataka kuishi ni kama vile Bakhresa, ana vitu vingi lakini haoneshi. Lakini Harmonize bwana, kwa hiki ambacho ameweza kuonesha hapa, naweza nikasema tu ni moja kati ya tekniki za kumpata mwanadada Kajala. Huenda hakuwa na mpango wa kuonesha, lakini imebidi tu aoneshe. Kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuonesha mjengo wake ambao anaujenga huko maeneo ya Mivumoni, ni maeneo ya sehemu moja ni Tegeta, Madale huko. Unaona sasa, panaitwa Mivumoni. Ameweza kuonesha mjengo ambao anaushusha kule. Kiukweli ni mjengo fulani hivi mkali mkubwa, gorofa ni gorofa, na unaweza ukaona hapa bado site iko kwenye ujenzi, au sio? Ya bado haijakamilika, na ramani ambayo Harmonize anaijenga kwa nje ndo iko kama hivyo ambavyo inaonekana. Kiukweli ni mjengo fulani hivi makini, amazing, safi. Unaona ndo Harmonize anaujenga huo mjengo. So kiukweli watu wengi sana wameweza kushangazwa na hicho kitu kwamba kumbe Harmonize bwana si mnyonge. Kumbe Harmonize bwana watu tulikuwa tunamchukulia kama mtu fulani tu ambaye anakula bata mjini, kumbe si mnyonge, kumbe ni mkali. Unaona sasa, huyu hapa akaja akasema Harmonize ametuonesha mjengo wake anaojenga Mivumoni Dar es Salaam. Sasa kwamba Mivumoni ndo wapi tena jamani, watu hawapajui, lakini ni Madale huko. Sasa kwamba dada lazima aingie line, maana Makonda anaonesha kuwa hata kwenye uwekezaji si mnyonge, hata kwenye uwekezaji si mnyonge. Huyu hapo ingawa sasa kwamba Kajala tutampata tu, anasema wavuta bangi sio wanyonge hata siku moja. Jamani, kwamba iwe isiwe, Kajala lazima tu atingia mkenge. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema dada lazima aingie line, maana Makonda anaonesha kuwa hata kwenye uwekezaji si mnyonge. Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba amewekeza nini sasa? Kwa sababu kwamba hiyo ni nini architecture au architecture kachora ramani. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Huyo anasemaje? Anasema kwamba hiyo site mbona kama ni ya miaka nenda rudi. Anasema tumepigwa na mvua za kushoto. Anasema kwamba tumepigwa na mvua za kushoto. Harmonize katuingiza mkenge. Huyu hapa anasema hiyo site mbona kama ipo ni ya miaka nenda rudi. Kwa sababu kwamba da watu mnakagua. Kwa sababu kwamba wivu ni mbaya. Kwa sababu kwamba zipo site zina zaidi ya miaka 10 na zikianzwa kurekebishwa zinakuwa safi. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba sisi ndio majirani zake tunajua. Kwa sababu kwamba so amenunua hilo gofu kwa mtu na ameanza kujenga. Mwingine akaja akasema kwamba hata havieleweki, lipo lipo tu ni gofu la miaka nenda rudi. Anasema mimi nalionaga kila siku. Mwingine akaja akasema kwamba huwa hakuna vitu serious on social media.
Watu wanaongea kufurahisha tu. Sasa wewe kama umepaniki shauri yako. Hapa akaja akasema kwamba Kajala anaingizwa kwenye mtego wa pili, akichomoka hapo Harmonize ataposti treni la Mwakyembe, atasema amenunua. Mapenzi pumbavu kabisa. Kwamba hiyo ni mbinu pia ya Harmonize kuweza kumnasa Kajala, kwamba Kajala akichomoa hapo Harmonize ataposti treni la Mwakyembe alafu atasema amelinunua. Hapa akaja akasema kwamba da ana boost CV ya msamaha. Mwingine anasema kwamba ila ujue anasema kwamba ila ujue wewe komenti zako mie hoi. Kwa sababu kama ni kweli hiyo nyumba anajenga ipo Mivumoni. Kama unaenda shule ya Atlas Madale, kabla hujafika shule kuna uwanja wa mpira. Ukimaliza tu pitch unakunja kulia moja kwa moja mpaka Utale. Mwingine akaja akasema kwamba nimetokea kumpenda sana huyu kijana, namwambia sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kumfanikisha, kwa sababu kwamba amekuonesha wewe na nani, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kama ni kweli basi Mungu amsaidie amalize chapu, maana mimi ninavyompenda Harmonize basi tu Mungu ndiye anayejua. Okay. So kuna watu pia wa Madale ambao wanaamini wanafahamu kuhusiana na huu mjengo ambao Harmonize ameweza kutuonesha. Wanasema ni kweli, japokuwa wengine wanasema kwamba of course lipo lakini la miaka mingi hilo ghorofa, unaona limeshabakia kama gofu, lakini watu wanasema kwamba hapana bwana, watu wapo wanaojenga hata miaka 100, hata watu wanajenga hata miaka 10, 20. Watu wanaanzisha nyumba wanakuja kumalizia watoto wao, unaona. Kwa hiyo maana yake, alafu ujenzi jamani ni kitu kinachoenda mdogo mdogo, especially hizi nyumba za kuishi, kwa sababu ni unatoa tu uingizi, yani wewe kwenye kila pesa ambayo unakuwa ni pale ni kuweka tu pesa. Kwa maana yake utakuwa vizuri, ndio maana watu wanakuwa wanaenda mdogo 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 mdogo. Siku mtu amefanikisha mchongo wake zimekaa vizuri, anamalizia, unaona. Lakini uwezo ukaenda chap kwenye nyumba za kuishi, wakati ni kitu ambacho watu wanasema kwamba ufanye investment, ila ni kuweka tu kwa ajili ya kuishi, au sio?